Suba Churchill na Elmad Songe. Leo tunazungumzia usimamizi wa fedha za umma, yani public finance management. Natumai kwamba unafuatilia ili uelewe vizuri fedha zako zinatumika vipi na zinasimamiwa vipi.
Revenue Allocation Commission imebuniwa na ile sheria ambayo nimetaja.
Yes.
Hiyo ni moja ya zile taasisi. Ukiangalia tena Salaries and Remuneration Commission pia ni taasisi ambayo inahusika na masuala ya fedha za umma. Pia tuko na National Treasury, County Treasury, hazina ya kitaifa.
Hazina ya kitaifa hiyo. Na hii ni hazina ya county.
Hazina ya kitaifa inasimamiwa na waziri anayesimamia fedha. Kwa hapa sasa ni Bwana Rotich. Hazina ya county, Commission on Revenue Allocation imetaja, Control of Budget ambaye anahakikisha kwamba budget jinsi ambavyo vimepangwa na zikapitishwa imetumika hivyo.
Hazina ya kitaifa, vile Suba amesema, inasimamiwa na huyu waziri ambaye anasimamia masuala ya fedha. Kazi muhimu, na kila mwaka tunajua kwamba bajeti inaangaziwa na inasomwa. Kazi ya hii ofisi haswa kubwa zaidi ni kutathmini vile tutapata hela kwa mwaka huo na pia vile hiyo hela itatumika. Kwa hivyo kutayarisha ile bajeti ni hii ofisi ya National Treasury. Kupata hela, na pia kama kutakuwa na pengo, labda tutapata loan ama nini, vitu kama hivyo. Na pia hii National Treasury pia ndio inadhibiti namna ambavyo tutalipa madeni. Kenya iko na madeni na imesemekana mara nyingi kwamba labda tunachukua madeni kuliko vile nchi inaweza, lakini inadhibitiwa na hii National Treasury. Pia hii National Treasury ndio inasimamia namna ambavyo hela zitagawanywa kati ya serikali kuu ya kitaifa na hata vile zile zitaenda kwa counties na kudhibiti namna ambavyo zitatumika hata kule kwa counties.
Aha.
Na pia hii National Treasury inaweka masuala mengi kuhusu rasilimali za serikali ya kitaifa. Hii ndio inadhibiti serikali iko na nini, kama vile Suba alisema serikali iko na hata na mahoteli, inafanya biashara fulani fulani, inadhibitiwa sana katika hii National Treasury. Yeah.
Aha. Majukumu yale tumesikia ya hazina ya kitaifa pengine sasa ndio yanashuka yanakuja kuwa majukumu katika kiwango cha kaunti.
Yes.
Lakini na swali moja ambalo ni kubwa. Je, vile tujuavyo kwamba serikali kuu ikikosa fedha za kutosha inaweza kopa nje.
Ndio.
Kaunti zina ruhusa ya kukopa nje?
Wakati wanakopa lazima serikali ya taifa ikubali kuwa guarantor.
Oh.
Unajua unapoenda kukopa lazima uthibitishe kwamba una uwezo wa kulipa ile deni. Na sheria inasema, katiba ya nchi inasema kwamba wakati serikali yoyote ya kaunti inataka kukopa, ndio inaruhusiwa kukopa, lakini katika ile meza ya kunegotiate ama ya kuzungumzia ile mkopo kutakuwa na msimamizi wa National Treasury. Kwa sababu serikali, unakumbuka serikali hizi za kaunti zote zinategemea mgao kutoka kwa serikali ya kitaifa. Na ndio sababu serikali ya kitaifa inatakiwa kikatiba kusimamia ile loan. Kwa hivyo ndio ni ukweli serikali za kaunti zina ruhusa ya kuomba, lakini hawawezi wakaenda direct wao wenyewe bila kupitia serikali ya kitaifa.
Sasa ni wakati wa kuzungumzia tume ya ugavi wa mapato. Ni nini hii, Suba?
Ile taasisi ambayo imebuniwa kisheria ambayo inapendekeza msingi wa kugawa mapato ya umma kila mwaka. Na unakumbuka kwamba tume ya kwanza, mwenyekiti wa kwanza wa tume hii alikuwa anaitwa Bwana Cheserem ambaye aliweza kuhudumu kwa miaka 6. Kwa sasa hivi tuko na mwenyekiti mwingine ambaye simfahamu vizuri, huenda yeye sio active kama bwana vile Cheserem alikuwa, lakini ni mtu ambaye pia ako na ujuzi katika kazi hiyo na amekuwa akiendesha.
Naam.
Tume hiyo pia inahakikisha kwamba zile pesa ambazo zimepatikana, Zimegawa kwa njia ya inayoeleweka zile za kaunti wenyewe, kwa sababu unakumbuka hivi majuzi tume hiyo imeweza kupendekeza kwamba serikali za kaunti ambazo zitaweza kuonyesha kwamba wameweza kutumia zile rasilimali ambazo wako nazo, wamesanya ushuru huko kwa kaunti yao wenyewe kuliko ile target ambayo inatarajiwa, watazawadiwa na pesa nyingi zaidi. Na hiyo imekera magavana wengi ambao wamekuwa wakizembea tu, hawataki kusanya ushuru. Mara nyingi ushuru hizo zinatumiwa kiholela, zinabinafsishwa na wale maafisa ambao wanahusika na kadhalika. Kwa hivyo hizo tatu ndio jukumu muhimu wa ile tume ya kugawa rasilimali ya umma.
Huyu controller of budget kazi yake muhimu ni kwamba zile fedha ambazo zitagawiwa serikali ya kitaifa ama zile serikali za county, yeye ndiye anadhibiti namna ambavyo zinatumika. Kwa hivyo atapokea zile proposals ya vile ambavyo wangependa kutumia hizi hela, na ni yeye ndiye ambaye anaruhusu, anaweka ile, ana authorize ile hela kutolewa pale kwenye treasury na kutumika. Na pia yeye pia lazima afanye ile tathmini zake namna ambavyo serikali yoyote, iwe ya kitaifa ama ile county, namna ambavyo ilitumia zile hela ambazo aliruhusu zichukuliwe. Kwa hivyo ako na hizo roles za kutoa hiyo ripoti, na lazima atoe pia ripoti ambayo atapeleka kwa bunge na hata kwa taifa nzima kuonyeshana namna ambavyo kila serikali, iwe ya kitaifa ama ya ile county, inatumia hela, kama inatumia vizuri au la. Kwa hivyo ni ofisi muhimu sana, na ile kazi muhimu sana ni ile kupeana ile authority, kuauthorize hela kutolewa kwenye ile treasury.
Kazi yake kubwa ni gani?
Auditor General ni audit inamaanisha kuhakikisha kwamba pesa zimetumika na utaratibu ambao imewekwa. Kwa sababu kuna utaratibu. Mara nyingi Auditor General anapotoa ripoti tunasikia watu wakisema hakuna pesa ilipotea. Of course labda ni kweli, kwa sababu ikiwa pesa imetoka kwa hazina ya umma na ikaingia kwa mfuko ya mtu binafsi, haimaanishi kwamba imepotea, lakini imetumiwa kwa njia isiyofaa. Kwa hivyo jukumu la Auditor General ni kuhakikisha kwamba na kutathmini jinsi pesa zote za umma zimetumika, ziwe ni zimetumika na serikali ya kitaifa, ziwe zimetumika na serikali za kaunti, ziwe zimetumika na taasisi yoyote ama mamlaka yoyote ya kiserikali, kuzingatia utaratibu ya procurement, utaratibu ya kulipa na kutoa malipo na kadhalika, utaratibu ya kuhakikisha kwamba mapato yote yamewekwa, yameripotiwa na kadhalika. Kwa hivyo hiyo ndio umuhimu wa ofisi ya Auditor General.
Aha. Nataka tuanze kwa kumjibu huyu bwana ambaye ameuliza kuhusu fedha za retire, Suba Churchill, eh?
Ndio, unajua pesa ya retire inakuanga na siasa mingi kwa sababu pesa hizi zote zinawekwa kwa hazina fulani. Kuna fedha akiba ama ya akiba ambayo serikali imetenga inaitwa pension fund. Kwa hivyo kuna wale ambao wana manage, ni kama state corporation, ni kama parastatal kivyake, iko na mwenyekiti, iko na board of directors na kadhalika. Lakini mara nyingi unakuta kwamba mtu anapostaafu na labda alikuwa anafanya katikati ya jiji, sasa ameenda reserve, yeye amekaa amengojea. Saa zingine watu wanakosa utaratibu. Kwa hivyo tunatarajia kwamba hii pension fund iwe ikielimisha wale ambao wamestaafu ili wajue jinsi na utaratibu wa kufuatilia zile malipo zao. Lakini ni pesa ambazo haistahili kufuatiliwa, kwa sababu ikiwa umestaafu na rekodi inaonyesha kwamba umestaafu, ile hazina inafaa ianze utaratibu wa kuhakikisha kwamba wakati tu unastaafu unaanza kupata ile pesa yako ama ile pesa kidogo kidogo ambayo kila mtu anafaa apate. Lakini unapoikosa, ofisi ambayo inahusika sasa ni ile ofisi ya Ombudsman. Wajua, huduma yoyote ambayo haitoki kwa njia inayostahili, malalamiko unapeleka kwa Commission on Administrative Justice ama Ombudsman. Unawaandikia, unawaambia kwamba mimi ni fulani, nilipokuwa nafanya kazi, hii ndio ilikuwa nambari yangu ya kazi, nilistaafu mwaka fulani, mwezi fulani, na hadi wa sasa sijapata. Kwa hivyo wale watakusaidia kufuatilia kuliko wewe mwenyewe kambi pesa za kutumia kwa hoteli na kadhalika.
kuja kupiga Bungoma, unakuja Nairobi,
Kwa hivyo ikiwa uko na shida yoyote yanayohusu ofisi yoyote ya umma, Ofisi ile ya kulalamikia ni Commission on Administrative Justice. Lakini tunataka kuhimiza kwa hii program kwamba wale wanaosimamia pension fund wawe wakielimisha watu hata kabla wajastaafu ili waweze kuelewa utaratibu wa kufuatilia malipo yao ya uzeeni.
Ah, very good. Songe, kwa kifupi sana, zungumzia swala ambalo limekuwa raised hapa. Mradi unaanzishwa na fedha za umma, alafu yule ambaye anaongoza pale anasubiri miezi michache kabla ya uchaguzi anaanza ule mradi, na baada ya uchaguzi una stall tena.
Stall.
Je, Auditor General anafaa kuingilia swala hilo?
Na hizo ndio ripoti zile Auditor General hutoa kwamba kuna hela ilitolewa labda tuseme milioni 2 ya kufanya mradi ya maji na hakuna thibitisho kwamba ile hela imetumika vizuri. Kwa hivyo kama mradi imesimama sasa haiendelei, basi inakaa labda ilianzishwa kidogo, hela ikatumika kidogo, na hii ingine mtu ametoweka nayo. Na hizi ndio vitu unaona rais alisema kwamba hakuna haja ya kuanzisha mradi mpya kabla zile za kwanza zilianzishwa kitambo ziishe. Na hizi ndio unaona Kenya sehemu nyingi sana kuna zile tunaita white elephant projects zilianzishwa zikafika mahali zikaachwa, zingine mpya zikaanzishwa. Na Auditor General hii ndio kazi yake, ndio unaona mara nyingi akitoa zile ripoti, hata tukipingana, hiyo ndio ukweli kwamba hela inatolewa na haionekani imetumika kufanya kitu gani.
Alright. Shukran sana basi Elmad Songe kwa kuja. Shukran sana Suba Churchill.
Asante sana.
Shukran kwako wewe msikilizaji kwa kusikiliza na kwa kuuliza maswali na kutoa maoni yako. Ni mjadala ambao utaendelea. Unaweza kupata mazungumzo haya katika YouTube baadaye baadaye. Jackson Mnyamwezi ambaye anasimamia masuala hayo ya kidijitali hapa Radio Taifa atakuwa anaweka baadaye kabla ya jioni, ili ujifahamishe zaidi kuhusu usimamizi wa fedha za umma. Neno la mwisho?
Tuwe macho katika utumizi wa fedha za umma, kwa sababu hizi fedha ni zinatoka kwetu. Ukinunua mkate pale, vile Suba alisema, hiyo ushatoa ushuru. Na pia ukifanya kazi fulani lazima utoze ushuru, ukipanda gari lazima utoshe ushuru. Kwa hivyo tuwe macho na tuangazie na tusifurahie, tusifuate wale viongozi ambao wamepewa fedha kama governors wanapewa fedha nyingi, lakini unapata kwamba miradi haiendelei kule na counties zilikuja ili zilete maendeleo karibu na wananchi.
Suba?
Isitoshe tu kwamba serikali za kaunti ama ya kitaifa, idara yote imepewa fedha, tufuatilie ili tuhakikishe kwamba pesa hizo zimetumika kwa madhumuni ambazo zilitengwa.
Very good, asante sana.